Mtazamaji, asante sana kwa kutazama na karibu tena kwenye sehemu yetu ya pili na ya mwisho, tukiwa na taarifa kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini. Wazazi sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kuzindua rasmi ule mpango wa kuwalisha takriban watoto milioni 1.6 kutoka maeneo kame nchini. Mwanahabari Sycilia Wakesho anaripoti kwamba idadi kubwa ya wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza hushindwa kukamilisha masomo ya msingi kutokana na ukosefu wa lishe bora wanapokuwa shuleni.
Saa za mankuli zimegonga katika shule ya msingi ya Mwamunga iliyoko Voi, kaunti ya Taita Taveta. Kila mzazi hutakiwa kumlipia mwanawe ada ya shilingi 300 kwa mwezi kusimamia mradi wa chakula, japo sio wote wanaomudu kiasi hicho.
Mimi ni mzazi ambaye niko na watoto watatu. Sasa hapo hivyo kwa upande wangu wa kazi mimi ni jua kali. Leo kama hivi nipate kibarua cha kufua wale, kesho hivyo hivyo.
Huwa tunaambiwa tulipe chakula. Wakati wenzangu wanaenda kushika chakula, mimi nakaa darasani na nyumbani mama ndo tuko na mama peke yake. Mama utafuta vibarua vyovyote, akipata tunapika.
Lakini sasa changamoto hizo zitatupwa kwenye kaburi la sahau kuanzia mwezi Julai mwaka huu baada ya serikali kuzindua rasmi mradi wa kutoa lishe kwa takriban watoto milioni 1.6 kutoka shule zilizo maeneo kame nchini.
The Ministry of Education has already transferred, and I think this is very important, 16 billion Kenya shillings as capitation for primary and secondary schools. And as you know, part of that money goes into the feeding program.
Kwenye kongamano la siku mbili kati ya Wizara ya Afya, Kilimo na Elimu sawa na washikadau kutoka kaunti, Wizara ya Kilimo ikiahidi kupiga jeki mpango huo kwa kutoa asilimia 50 ya fedha hizo ili kufadhili vifaa vya unyunyuzi sawa na uchimbaji wa visima vya maji ili kufanikisha lishe bora kwenye shule hizo.
You can advise your principals, primary school heads, that the faster they prepare themselves, the earlier we are coming.
Kwa mujibu wa ripoti ya magatuzi sawa na UNICEF, takriban watoto 70,000 wenye umri wa chini ya miaka 5 wanakumbwa na utapia mlo. Maeneo ya Turkana, Pokot, Mandera na Samburu yakiathirika pakubwa. Sycilia Wakesho, KTN News.
Maafisa wa polisi sehemu ya Mathira kaunti ya Nyeri wamepata afueni baada ya kurejeshewa mashamba mawili ambayo yalikuwa yamenyakuliwa na watu binafsi. Ni mashamba ambayo yanatarajiwa kuendeleza shughuli za maafisa wa polisi na hasa kujenga makao mazuri ya kuishi.
Swala la makao ya afisa wa polisi sio geni humu nchini, ikiwa ni mazungumzo ya kila wakati, ahadi zikipata kutolewa kila kuchao ya vile mambo yatakavyobadilika. Pengo kwenye nyumba za mabati zikipata kuzibwa na vifaa vya maafisa wa polisi kutumia kazini, hii ikiwa ndio taswira ya makao makuu ya polisi ya Mathira katika kaunti ya Nyeri. Lakini sasa ni afueni kwao baada ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kupata baadhi ya ardhi zilizokuwa zimenyakuliwa kutoka kwa mikono ya polisi.
Our police officers cannot work because there are some land grabbers out there. The parcels of land that we are returning today have a value of over 20 million Kenya shillings, and it measures about 1 acre.
We must follow you so that you don't enjoy it. If it's money in the bank, we shall follow and freeze it. If it is land, we come and take it. So that the work you did is zero work.
Kwa mujibu wa ripoti aliyowasilisha naibu wa katibu wa EACC Michael Mubea, mashamba hayo yalikuwa yametengewa ujenzi wa makao mazuri ya polisi. Huku suala la mashamba ikiwa ndio kizuizi katika kuendeleza maslahi ya maafisa hao, baadhi ya miradi iliyoanzishwa imekwama.
It is true that what we have seen today is not anything that pleases anybody, least of all me. And it is very disappointing and very, very sad that hiyo project ya nyumba imekaa for a terrible record of 7 years ikiwa imesimama. Hata mawe imeanza kuwa nyeusi na nimeona hata nyasi imeanza kumea kwa mawe juu, meaning someone is sleeping with a job.
Nitakufuatilia sana. Ukiniona kwa ofisi yako usinifukuse. Nitakufuata IG mpaka hizo nyumba zijengwe.
Kufikia sasa mashamba 8 ambayo yalinyakuliwa hayajaregeshwa.
So anybody sitting on land that originally belongs to the police, uko pahali pabaya, because we are coming for our property.
Huku swali linalosalia ni kuwa ni vipi mashamba hayo yalinyakuliwa.
Raquel Muigai, KTN News, katika kaunti ya Nyeri.
Zaidi ya wafungwa 10,000 wanatarajiwa kuachiliwa huru katika mpango wa kupunguza misongamano ya wafungwa magerezani nchini. Mpango huo tayari unaendelezwa huku wanaoachiliwa wakiwa wafungwa ambao walihukumiwa vifungo kisichozidi miaka 3.
Kenneth Wekesa anawasili kupanda mche wake wa kumbukumbu ya kifungo chake katika gereza la Kakamega. Miaka 3 iliyopita alitiwa mbaroni na baadaye kufungwa miaka 3 gerezani kwa kosa la kununua tarakilishi iliyoibwa. Ni mmoja wa zaidi ya wafungwa 250 katika kaunti ya Kakamega na 650 katika eneo la Magharibi walioorodheshwa kuachiliwa huru kabla ya vifungo vyao kukamilika.
Ile kazi ambayo tulikuwa tunapewa kule industry ni kutengeneza furnitures. Kwa hivyo nimehitimu pale, niko na grade 2, niko tayari kufanya kazi pale raia. Mambo ya gereza sasa ninasema kwa heri.
Mradi wa serikali wa kuachilia huru baadhi ya wafungwa unatarajiwa kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani. Hatua ya kuwaachilia inachukuliwa tu baada ya kuhakikisha kuwa wamefikisha viwango fulani vya ubora.
Enda darasani nimefunzwa kutengeneza sabuni, shambu na kulima. Ngwa mwaka moja na miezi 8. Nimekaa hapa miezi 3 na wiki 2. Ilikuwa nitaka niende nyumbani next year mwezi wa 2, lakini niko na furaha vile serikali imetukumbuka.
Wengi wa wafungwa hao ni wale wa makosa madogo madogo na watakuwa wanafuatiliwa na maafisa wa serikali hadi kifungo chao kitakapokamilika, kando na kutoa huduma kwa sekta za umma. Licha ya hayo, pia wameweza kupata mafunzo ya kuzalisha riziki.
Kitu ya kwanza, probation officer ameandika ripoti yake na akiachiliwa tunampeleka kwa probation. So kuna masharti ambazo atazifuata akiwa chini ya probation mpaka ile kifungo angemaliza iishe. Kuna nafasi anapewa probation officer kumhandle.
Tumepata fursa nzuri, fursa ya kupunguza ile idadi ya wafungwa ambao tuko nao ndani ya jela, ambayo itatupa nafasi ya kuhudumia wale ambao wanabaki vyema zaidi.
Main purpose is to ensure that they are able to perform this work when they are within their own community, and when they are performing this work when they are within their community, it is believed that it will be able to also enhance their relationship with their families. They'll be able to continue performing their own day-to-day work. They'll be able also to go and do their personal things that they require to do. There are various factors that we look at before they are released. One, we look at the kind of offenses and whether that particular offense is going to be a danger to the community where they are going. We also look at their family backgrounds. Are they willing to perform that kind of work? The victims, if there is a victim, is the victim willing to accept them? Are they remorseful about the offenses that they have committed?
Mpango huu utawaruhusu kuona mwanga wafungwa 10,000 mwaka huu nchini katika mpango unaohusisha mahakama ya juu, huku wanaoachiliwa wakipewa majukumu ya kutoa huduma za bure kwa taasisi za umma. Wasipoyatimiza watarejeshwa gerezani. Willy Lusige, KTN News, Kakamega.
Kutoka Kakamega tuelekee Trans Nzoia ambako wakazi wa mji wa Matunda katika maeneo hayo wanahofia kuzuka kwa magonjwa kufuatia uchafu ambao umetapakaa kila mahali katika mji huo mdogo. Wakizungumza na wanahabari mapema hii leo adhuhuri, wakazi hao walielekeza ghadhabu zao kwa serikali ya kaunti wakisema kuwa licha ya kuwasilisha malalamishi hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Wengi wao wanakosa njia za kuingia kwenye makazi yao kufuatia taka ambazo zimeziba malango kuu, huku maji machafu yakiingia kwenye nyumba zao na kwenye visima. Kichinjio ambacho kinahudumia mji huo kiko katika hali ya kusikitisha.
Na taka ambazo zimeshinda wananchi mahali pa kuziweka. Na Matunda hapa tulikuwa na mkutano miaka miwili iliyopita tukiuliza gavana wetu kwamba atutengee mahali takataka zinaweza mwagwa. Lakini kufikia sasa hivi mji wa Matunda hauna mahali pa kuweka taka, na hizi taka zimerundikana na zimesababisha hata drainage ambayo njia za kupitisha maji hazipiti, maji imeanza kuingia kwa nyumba za wapangaji. Na hii imesababisha hata tunapoongea saa hizi kuna watoto wameenda hospitali jana kwa sababu ya kutembea kwa ile maji, ni maji chafu, watoto na hara na kutabika.
Na watu wa Matunda nataka niseme ya kwamba kwa kutoa ushuru wanajua, lakini sisi sio watu wa kutaka kupinga maendeleo. Kitu inafanya labda hatupigi tusaidiwi sijui ni kwa ajili gani.
Tax collection kama wana uwezo ya kuweza kukusanya hii takataka watutolee nje ya mji.
Kaunti ya Narok imetoa hundi ya shilingi milioni 45 ili kusaidia kulipa karo ya wanafunzi wake kutoka familia zisizojiweza. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Samuel Ole Tunai, msaada huo pia utahakikisha mtoto wa kike anakamilisha masomo yake wakati anakumbwa na changamoto ya ndoa za mapema. Mwanafunzi wa jinsia ya kike kutoka kaunti ya Narok ana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti hiyo kutoa wito wa kukamilisha masomo yao wakati wanakabiliwa na changamoto za ndoa za mapema. Na kufanya hivyo, kaunti hiyo imetoa hundi ili kuwasaidia wanafunzi na karo zao. Akizungumza haya baada ya kukabidhi hundi ya shilingi milioni 45 ili kusaidia wanafunzi wasiojiweza kupata karo za masomo yao, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai amewataka wazazi katika jamii ya Wamasai sehemu hiyo kuachana na tabia ya kuwaoza watoto wao mapema.
Early pregnancies ya shule, Narok is leading, Narok County. Si namna hiyo wa viongozi wote 40%. One school ambaye inatoka kwa rafiki yangu Bwana Maloi, hata ndiye yako busy kwa masimu, 17, yeah, 17 girls, seven were pregnant in one school. Surely hata kuwa pregnant, hiyo ni old fashion. Wacha tuseme, I mean, you have nothing else to do other than being pregnant. Why should you be pregnant? Hiyo ni kitu ya zamani. We should not be having it in the 21st century. Ama namna gani walimu?
Mambo ya wasichana ambayo wanatolewa shule mapema na vijana na watu wengine. Today you are here kwa mambo ya basari. Hawa wasichana wako hapa, tutaenda kuongea tena zaidi tuone vile maisha ya watu wetu itaendelea, maana education ni muhimu sana.
Usimamizi wa kaunti pamoja na maafisa wa bodi ya elimu wamesisitiza ile hoja ya usaidizi huo kuwafikia wanafunzi wasiojiweza katika jamii hii. Aidha, wanafunzi wameshinikizwa kuchukua masomo ya uhandisi ili kupata wahandisi wa kutosha ambao watakaoinua maslahi ya jamii.
Tumepata madarasa, tumepata basari. Na kwanza hii ya basari tukubaliane ya kwamba umejaribu kabisa, kwa sababu pia tumetembea kwenye makaunti zingine, sio kaunti zote hupata basari.
Tunahitaji wafanyikazi. Mimi nakaa na hiyo Chinese company na railways. Ikikuja technical parts, hatuna people with those papers, very few. Sasa tunaanza kusema oh, hatutaki huyu kwa sababu unajua huyu ametoka Makueni, hatutaki hii kwa sababu ametoka wapi, and yet we don't have those. So what do we do? Na hiyo kazi lazima iendelee. Mahali tunaelekea, you guys in sciences.
Vijana vilevile wamesisitiziwa pia washikilie masomo yao kwa manufaa ya usimamizi wa masuala mbalimbali katika jamii. Wenyeji wa sehemu ya Maralal, kaunti ya Samburu, wamejawa na furaha isiyo na kifani baada ya barabara ambayo inaunganisha mji wa Maralal na Rumuruti kutiwa lami. Kukamilika kwa barabara hiyo sasa kunawapa fursa ya kusafiri kwa urahisi na kuendesha shughuli zao za kawaida katika sekta ya biashara.
Kwa hakika kwa muda mrefu tumehangaika sana na hii barabara. Tumekuwa na shida ya kulala mwituni, tumekuwa na shida ya kuvamiwa bila mpango wowote.
Tulikuwa tukiishi barabarani masiku mbili, magari zikikwama, tunapiga mayoya, manduru, gazeti zilikuwa ikifika baada ya siku mbili. Sisi watu ya Maralal nafurahia sana kwa sababu biashara na unyanyasaji wa wafanyabiashara itarudi kiwango ya ile tauni zingine vile tulikuwa tumesaulika.
Barabara imeanza Maralal na imeanza pande pia ya Mowarak, inaenda kukutana pahali watakutana, lakini tumeona serikali inatutambua pia sisi pia tunahitaji. Kwa hivyo tunashukuru hiyo lami vile inaenda.
Kwingineko, wachinjaji wa mifugo katika kichinjio cha Isiolo waliandamana kuhusu kuchelewa kwa kufunguliwa kwa kichinjio hicho ambacho kimefungwa kwa muda wa wiki 3 sasa. Jamaa hao wanadai kwamba wamelazimika kuchinjia mifugo wao katika vichinjio vya kaunti jirani ya Meru. Kichinjio hicho kilifungwa kwa muda kufuatia mafuriko.
Ka kichinjio ni kama room ya 10 by 12 ndio tunachinjia. Ile ngamia inatoka Isiolo ni zaidi ya 30. Watoto wetu wamerudi shule, hata fee yenyewe hawana, wengine wengi hawajarudi, na hatuna tumaini ya kufungua hiyo kichinjio hata wiki hii. Sasa tutafanya nini? Tutalia mpaka lini? Sio ndio tunaomba Bwana Gavana, kulingana na uwezo wako pamoja na county commissioner, wekeni mawazo pamoja na njuzi zote, muone vile ambavyo kichinjio yetu itafunguliwa.
Tumewasikia vile shida imewakabili, na isitoshe tu kwamba mnachinjia huko nyumbani. Mnajua hiyo ni iko na madhara kubwa sana, kwa sababu hakuna daktari. Si muache niseme jameni, madaktari hata kuwa anatembea kwa boma zenyu kuja kukagua hizo nyama, inamaanisha ya kwamba hapa tunaweza pata magonjwa mingi sana.
Naam jamani, niacheni nimalize taarifa siku hii ya leo hapa. Hatuna la ziada. Asante sana kwa kutupa fursa ya kukuarifu na taarifa za siku ya leo. Mimi naitwa Ali Manzu. Kesho pia ni siku, usikose kutazama taarifa zetu kuanzia saa 5 za leo mashinani, alafu tena saa 10 bila kusahau maeneo sehemu za mwendo wa saa 12 pale kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN. Kwenye muda usiokuwa mrefu, mwanahabari mwenzangu Sharon Momanyi anakuja na taarifa za The Big Story. Endelea kuwa nasi.